Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupatia neema ya kuwa mbele zake jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu jioni ya leo kutuwezesha tena kuwa mbele yake. Kulala na kuamka sio kawaida, bali ni muujiza kutoka yeye. Vifo vimekuwa mingi katika mji na katika nchi, dunia nzima, watu wanafariki. Sijue hii mwaka ni mwaka ya namna gani. Vilio vinaendelea kuwa mingi katika maisha ya watu, lakini wale ambao wanamtumainia Mungu wataendelea kusimama kama mlima Sayuni. Kwanza na mimi nitashukuru Mungu kwa sababu saa hivi nasimama hapa, lakini nyumbani kuna msiba wa mtoto yangu, mke wake alifariki hivi saa hii, nadhani wako kwenye matanga na hawajaenda hata kumaziko, lakini Biblia inasema kwa kila hali zote tumtumikie Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tutaangalia maneno madogo tu ndani ya kitabu. Tutaangalia ndani ya kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia ndani ya kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ya 40 na mstari wake ule wa kwanza hadi mstari wa 4. 40, Ayubu sura ya kwanza hadi sura 40 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Tusikie huyu ndugu ni nini ambayo ilitembea kwa maisha yake na ni nini ambayo iliendelea. Mungu atusaidie sana. Karibu kwa msomaji atusomee pale ambaye amepata. Haujapata? Karibu kwa msomaji. Ni wote amepata.
No, tuko pale.
Ha?
Tuko pale.
Soma.
Okay. Ayubu nasoma kwa jina la Yesu Kristo. 40 kuanzia moja mpaka inasema hivi.
Amen.
Bwana akafuliza. Sio vile. Bwana akafuliza kumjibu Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye. Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama, mimi si kitu kabisa, nikijibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pamoja pangu. Ishia pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Ayubu ambaye alikuwa katika kipindi cha mateso, na Biblia inasema kama unasoma sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, aseme kulikuwa mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa mtu mkamilifu, mtu mnyenyekevu, mtu alikuwa na mali mingi, lakini Shetani siku moja aseme akatembea mbele za Mungu na Mungu akajitapa na kujivuna kwa ajili ya maisha ya Ayubu. Na wakati Mungu amejitapa na kujivuna kwa ajili ya maisha ya Ayubu, shetani akamwambia Ayubu, akamwambia Mungu, huyu mtu anakutii na kukuheshimu kwa sababu umembariki. Mungu atusaidie sana. Na wakati huyu Mungu, shetani aliambia Mungu vile, afu akamwambia tena we umemzunguka, make mali ambayo iko nayo umeizunguka, hampatie na shetani nafasi ya kuweza kugusa mali yake. Mungu atusaidie sana. Unajua kama Mungu anaweka ulinzi juu ya maisha yako, hata shetani afanye namna gani hawezi akaweza kugusa kitu kyako, kwa sababu kuna ulinzi ambao hakuna mtu anaweza akauondosha ili kwamba aguse mali yako. Mungu atusaidie sana. Alafu shetani akamwambia, tosha mkono wako uone kama hata kukatala. Mungu akamwambia shetani, uende fanya kazi, vyote mimi navitia mikono yako. Mungu atusaidie. Alafu shetani akapiga mali ya Ayubu, mali yote ikaisha, wafanyakazi wakakufa. Tuko tunatembea haraka kwa sababu ya saa. Huyu anakuja analeta rapora, anamwambia tulikuwa tunachunga kondoo kule, lakini kumekuya wabandi wameua watumishi yote na kubeba mali yote. Huyu anakuya anasema radi imepiga na imemaliza vitu yako yote na kumaliza watumishi yote, mie tu nimepona kukuletea habari. Haikuishia pale, akaendelea. Watoto wake walikuwa mnyumba, wako wanakula mnyumba ya ndugu yao. Aseme upepo wa jangwani ukakuja ukapiga ile nyumba, ile nyumba ikaangukia watoto yote, wakakufa watoto 10. Na huyu mgeni ambaye alikuwa ndani ya ile nyumba akatoka, yeye ni mzima kupeleka habari kwa Ayubu. Mungu atusaidie sana. Unajua kama vita inakuja kwa maisha yako, usiwaze ama kwenye utaenda lomba msaada ndio kwenye utasaidiwa. Pana, kwa sababu vita ni yako. Na huyu mtoto mmoja ambaye alikuwa katikati ya watoto yake, yeye hakukuwa ndani ya hii jamaa ambayo iko ndani vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana wakati nyumba ilianguka, yeye hana probleme, haiko mprograme ambayo iko mateso, lakini ni watoto wa Ayubu ndio wenye biko ndani ya programu, kwa sababu kuna ubishi. Mungu pamoja na shetani. Mungu atusaidie sana. Watoto wote wakamalizika, na nyuma ya pale aseme shetani akarudia tena kwa Mungu. Mungu tena akamwambia shetani, je, umeona sura ya pili ile? Umeona mtumishi wangu Ayubu jinsi amesimama, ijapokuwa umemaliza mali yake yote, ijapokuwa umeua watoto yake, lakini angali anasimama. Mungu atusaidie sana. Aseme huyu shetani akamwambia, sasa ruhusu ngozi kungozi. Mungu akamwambia, wewe fanya vile unafanya, lakini usiguse kitu kimoja uzima wake. Mungu atusaidie sana. Alafu wakati Ayubu iko mateso sasa, mwili inauma, mwili ina, Biblia inasema alishindwa hata kujiparura kwa sababu ya vipele ambayo shetani amepiga mwili yake, alikuwa ameshindwa kujiparura. Alafu sasa yeye ni kukamata kipande ya chungu, hii machungu zetu za kishenzi ndio alikuwa anaanza kutumikisha kwa kujiparura, kwa sababu nadhani makucha haiwezi tena kufanya kazi kwa sababu mwili mzima imeharibika. Mungu atusaidie sana. Hata Rafiki zake walikuya. Unajua kama uko ndani ya kipimo, marafiki wanakuyaka, wewe utazania sema wale marafiki wanakuya kukufariji, lakini kama ni wakati ya kipimo yako, marafiki badala ya kufariji wanakuyaka kuongeza uchungu yako kwenye iko. Ujiulize kwenye marafiki walifika, wanafanya siku 7 hawamzungumzishe kwa sababu walikutana maumivu ambayo yalikuwa mumwili ya rafiki yao ilikuwa mingi sana, wakaogopa, wakatulia pale, beko wanamwangalia kisi wanaumizwa, na kwa mwisho ndio wakaanza zungumza na yeye. Lakini mazungumzo ya mwanadamu ilikuwa tu ni kuambia Ayubu, kama umetenda dhambi hauwezi kufanyiziwa vitu vyote hivi na hauyatenda dhambi. Mungu atusaidie sana. Hii vitu vyote viko vinakupita kwa maisha yako, haviwezi kukuya bure. Maana yake weye umetenda dhambi, weye tengeneza hii dhambi yenye umetenda ili kwamba ufanye nini? Ili kwamba upate kusamehewa, ama kama ni kukufa basi ukufe uende mbinguni, kwa sababu umetenda dhambi. Si ndio maisha ya mwanadamu hii? Ni bongo? Mungu atusaidie sana. Hule ni rafiki ambaye ni rafiki wa karibu, tajiri mwenzake, walikuwa watatu, matajiri wenzake banakuya kumwangalia, asema wakararua mavazi yao, sema aliangalia sura ya mwenzao, kuangalia jinsi alikuwa tajiri na sasa jinsi iko ndani ya majivu, wakararua mavazi, kila mtu akaongea sawa jinsi alitaka kuongea. Mungu atusaidie sana. Hata umoja akamwambia, wewe ndio ulikuwa unatutia moyo, sasa leo uko wapi? Mungu atusaidie, kwa sababu ya majaribu imeingia kwa maisha ya Ayubu. Alafu Biblia inasema wakati Ayubu alikutana maumivu imekuwa makali, akaanza kuangalia mashida ambazo zilikuwa zinapita kwa maisha yake, akakuwa kama mtu mwenyewe anataka kuonesha ya kwamba yeye ni mwenye haki. Mungu atusaidie sana. Yeye ni mwenye haki, na njo akaanza kuongea mbele za Mungu peke yake, na hili ni jibu, kama unasoma ni jibu ambalo Mungu anamjibu Ayubu. Anamwambia Ayubu, Bwana Yesu asifiwe. Jibu ambalo Mungu anajibu Ayubu sio jibu ambalo mzazi anaweza kajibu mtoto wake kama yuko ndani ya magumu. Mungu atusaidie sana. Sio jibu lile ambalo anaweza akamjibu. Sijue Kiswahili kingine nasema nini. Nisikia Kiswahili ya Moses iko makali kidogo. Nani kuna Kiswahili kingine? Leti tusomee ile mstari kwa Kiswahili ya mama isikilikane mzuri, kwa sababu ilikuwa inasikilikana mzuri. Kiswahili ya Moses iko nguvu kidogo. 40 mstari wa kwanza, soma pale tusikie.
Mstari wa kwanza.
Mpaka 5.
Bwana akajibu Yobu tena
Mpaka 4. Yeah.
mwenye hitaji atashindana na Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe. Aseme mwenye hitaji. Mwenye hitaji ni nani? Mwenye hitaji ni nani? Mwenye wanaambi. Ayubu njo mtu wa mahitaji. Je, utashindana na nani? Na Mwenyezi? Ile ni jibu yenyewe kabisa mzazi anaweza ambia mtoto wake. Tena najua kama mimi ndio nimefanya, mimi ndio nimetuma hii majaribu iko inatembea kwa maisha ya huyu mtoto. Mungu atusaidie sana. Yeye ndio mwenye ameshindana, yeye ndio mwenye amefanya patano na shetani ili akuye kumjaribu, lakini anamshiria hivi, anamwambia je, muhitaji. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani anamwambia vile? Kwa sababu maisha ya mwanadamu inajaa mahitaji, lakini Mungu hahitaji. Mungu atusaidie sana.
Mungu yeye hahitaji chochote kile, lakini maisha ya mwanadamu, uzima yako tu ni hitaji mbele za Mungu. Unapasha kulamuka tu ni hitaji. Baba, kila mtu ni mpagani, ni Mkristu, anaambiaka Mungu, mimi nenda lala, najua kana lamuka, sijue kana lamuka. Ni kusema uko kwanza na hitaji ya kulamuka kwenye ulilala. Mungu atusaidie sana. Njoo akamwambia, je, muhitaji anaweza shindana na Mwenyezi? La pili, endeleza.
Mwenye kubishana na Mungu ajibu.
Mungu anamwambia tena neno la pili pale, anamwambia mwenye kubishana na Mungu afeni ajibie sasa. Wewe uko muhitaji sasa, umeshindana na mwenyeji, na mwenyeji ndio Mungu ule. Kisha tena anamwambia sasa, mwenye kubishana na Mungu ajibu. Nani ndio ajibu sasa pale? Ayubu. Mungu atusaidie sana, ajibie pale. Neno la tatu, endelea.
Halafu Yobu akajibu Bwana akasema, tazama, mimi si kitu, nitakujibu nini?
Yeye akajikutana malgre iko katika shida, akamwambia Mungu aseme, mie misiko kitu, ndakujibu nini? Endelea.
Ninaweka mkono wangu juu ya kinywa changu.
Aha, Mungu atusaidie sana. Ninaweka mkono wangu wapi? Kukinywa changu. Sitasema tena kwa sababu sina cha kujibu pale. Mungu atusaidie sana. Unajua watu, wakati uko ndani ya kipimo cha majaribu, wakati ungaliko unazungumza zungumza juu ya majaribu yako, ni kwa sababu haiyakaza. Mungu atusaidie sana. Lakini senye majaribu inakuwaka imepitisha kipimo, unakosa sasa vya kusema. Unaweka mkono nayo kinywa, kwa sababu vile Ayubu hapa anasema naweka mkono yangu juu ya kinywa, sitasema tena, kwa sababu kokote niko mimi nasema sipate msaada, lakini yote ni shida na magumu na vita ndio inaendelea kumaisha. Mungu atusaidie sana. Hapa sidhani kama Ayubu alikuwa kalika anawaza tena watoto yake, alikuwa anawaza tena nawaza, alikuwa tena hawawaze watoto yangu walikufa. Hapana, hapa hawaze tena mali yenye alikuwa nayo, hapana. Hapa sasa iko nawaza hii mateso yenye iko inatembea kunini kumwili yangu itatoka namuna gani? Mungu atusaidie sana. Endelea mpaka kukumi polepole, lakini uende leo polepole, tusikie pale kuko maneno zingine zinaendelea.
Nimesema mara moja, wala sitajibu.
Aha.
Ndiyo mara mbili, lakini sitaendelea zaidi.
Yeye anamwambia Mungu, nimesema sasa hii ni moya tu, wala kwa masemi yangu sina jibu yenye naweza kukujibu kwa vile umeniambia. Mungu atusaidie sana. Mara hiyo hii ndio mwisho, sitafanya tena kitu kingine. Mungu atusaidie sana. Endelesha.
Halafu Bwana akajibu Yobu toka upepo wa kuzunguka akasema, ujifungie sasa viuno kama mwanamume, nitakuuliza nawe uniambie.
Mungu atusaidie sana. Unasikia nini ulizo Mungu anamwambia? Mungu anamwambia sasa, wewe kama unaukuna mkawa uifunge mzuri. Mungu atusaidie sana. Kama unawana pantalo uikaze mzuri, kwa sababu ninataka kukuuliza sasa, ninataka jibu yenye itatoka kukinywa yako. Endelea.
Utabatilisha hata hukumu yangu.
Mungu anamuuliza Ayubu neno la kwanza, je, uko na uwezo ya kubadilisha hukumu yake? Nani uko na ile uwezo? Kama tungekuwa na uwezo wa kubadilisha hukumu ya Mungu, mtu wetu hawezi kukufa, si vile?
Kwa sababu hakuna kile mtu anapenda mdunia kuliko mtu wake. Sasa mtu wako unaangalia anakufa, kama uko na uwezo wa kubadilisha hukumu ya Mungu, utaenda ambia Mungu, hii hukumu mimi naibadilisha tangu leo isikwake tena ya kifo. Mungu atusaidie sana. Tangu leo kifo isikwake tena, kwa sababu hakuna mtu anafurahiaka ndugu yake afariki, si vile? Sasa wanamuuliza Ayubu, je, utaweza kubadilisha hukumu yangu? Neno endelea.
Utanihukumu ili wewe upate kuhesabiwa haki?
Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye haki sasa? Aseme utanihukumu mie Mungu ili wewe upate kuhesabiwa uko haki. Nani mwenye haki mdunia? Iko Yesu anamuuliza, wanamuita mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuingia ndani ya ufalme wa Baba ya mbinguni? Yesu anamwambia, kwa nini unaniita mwema? Aseme hakuna aliye mwema ila moja. Mwenye iko wapi? Mdunia? Hapana, mwenye iko mbinguni. Mungu atusaidie sana. Ule ndio mwema. Sasa hapa wanauliza Ayubu, sasa weye uko na nihukumu mie Mungu yalilifanya ni vya mubaya, kwa sababu Ayubu alikuwa alishajua kama kulikuwa upinzani, kulikuwa kupingana ya Mungu na shetani. Njoo anamwambia sasa, utanihukumu kama nilikutendea vibaya, kwa sababu wewe ukuwe mwenye haki, mie nikuwe mubaya. Inawezekana? Haiwezekani. Mungu atusaidie sana. Endelea, nafika kwa 10.
Mara kenda. Au wewe una mkono kama Mungu?
Au wewe uko na mkono ya nguvu kama ya Mungu? Kama Mungu anatia mkono juu ya mtu, nilianza ile neno, hakuna mwanauza itosha, si vile? Njoo anauliza Ayubu, je, uko na mkono kama ya Mungu? Mungu atusaidie sana. Endelea.
Na unaweza kunguruma na sauti kama yake?
Unaweza kunguruma na sauti kama ya Mungu? Mungu atusaidie sana. Wana wa Israeli siku moja wanaambia Musa, tumechoka na kuongozwa na weye, tunataka leo ule Mungu mwenyewe unatuambiaka, kwa sababu si hatuyamuonaka. Saa zingine unatudanganyaka ni Mungu wa uongo. Tunataka ule Mungu leo naye akuje kutuambia maneno anatuambiaka, hatutaki tena kinywa yako. Mungu akamwambia, Mungu akaenda kuambia Mungu jinsi wana wa Israeli wanalomba. Musa akaomba Mungu akamwambia, watu wako wanaomba hivi. Mungu akamwambia okay, waambie wajitakase, mimi ndakuya saa fulani. Wakajitakasa kwa sababu Mungu anaenda fasi kwenye kuko zambi. Mungu anatembea fasi kwenye kuna jitakasa. Akamwambia bajitakase, batengeneze maisha yao, yeye atakuya kuzungumza na wao. Wakati balimaliza kujitakasa, inakuwa saa ya Mungu, radi zikaanza pika sasa. Mungu atusaidie sana. Kuko saa radi inapigaka mpaka weye mwenyewe uko munyumba unasikia nyumba nayo inatikisika, boga inakukamata na japo inapiga kule nje, uko ndani ya nyumba, si vile? Sasa ikupiga sasa na uko nje uko na ngoya mtu mwenye ulisema iko anakuya, ile flame iwake kisi na wakaka, sijue juzi nilisikia moyo ilipiga Merve alikuwa kama vitu gani, alilalamika munyumba, nikakosa huyu anakufa nini, kumbe amesikia bombe yenye ayasikia yake inalia masikio yake. Sasa zilikuya za mfululizo, na wakati zilikuya hawa wakauliza Musa, tena ni nini hii? Mungu atusaidie sana. Musa akamwambia, mlisema mnataka Mungu akuye kuzungumza na nyie, sasa zile ni shindo za Mungu. Bali mwambiani kama ndio shindo zake hizi, Musa mwambie asikuye tena, arudilie pale. Mungu atusaidie sana. Mwanadamu Mungu akamrudisha, na japo alikuwa anakuya, walikuwa wanataka wamuone, lakini wakakataa kumuona. Sasa huyu leo anamuuliza, wewe uko na unguruma, uko na ungurumu kuliko ya Mungu. Nani mwenye iko na ile mungurumo? Mungu atusaidie. Mwisho pale.
Ujivike sasa utukufu na ukubwa na kujivika heshima na enzi.
Mungu atusaidie sana. Kisha Mungu anamwambia sasa, wewe ujivike sasa utukufu na utukufu.
Utukufu ni hii ambayo ni wingu ambayo Mungu alikuwa anatumikisha wakati wana wa Israeli huko wanatoka Misri. Usiku, mchana walikuwa wanaongozwa na utukufu ya mawingu, na usiku walikuwa wanaongozwa na moto, maana mwangaza ya moto. Mungu atusaidie sana. Sasa hii utukufu kama inakufunika, kama unazoea kuomba sana, uko mtu maombi sana, hii utukufu inakuwaka juu yako, na wakati inakuwa juu yako ni ile ambayo inapigana na mapepo. Wakati wewe uko unatembea, mapepo ziko zinaona ile utukufu juu yako, zinaona ni moto yenye iko inazichoma. Mungu atusaidie sana. Sasa Mungu anamwambia Ayubu, sasa kama uko na uwezo ujivalishe utukufu na kujitafutia heshima. Mungu atusaidie sana. Ujipatie na heshima. Nani anaweza kujipatia heshima? Nani anaweza? Hakuna. Kama Mungu akupatie heshima, ukajitafutia heshima, haina maana na ni ya siku kidogo. Mungu atusaidie sana. Hii maneno yote nimependa tuzungumuze, nikuoneshe wakati mtu yuko anapita ndani ya kipindi cha majaribu, haiko wakati yako ya kuanza kuwaza vitu vyenye havifai kwa sababu ya shida ambayo uko unapita ndani. Mungu asaidie sana, kwa sababu wakati uko unawaza vitu vyenye havikusaidie havitamaliza hii shida yako, lakini waza tu mema mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Waza tu Mungu, wewe mwenye umeruhusu haya mambo, tena wewe uko na uwezo ya kuleta tena mema kwa maisha yangu. Mungu atusaidie sana. Hapa Ayubu alikuwa katika hali ya maumivu, ni mwanadamu, alikuwa katika hali ya maumivu, akataka aoneshe Mungu ya kwamba mimi nafia nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafia nini? Mbona sina probleme na wewe Mungu? Sadaka nilikuwa natoa, cha kumi nilikuwa natoa, juu ya watoto yangu nilikuwa nafanya kila kitu, lakini sai malipo gani niko nalipiwa? Lakini majibu ya Mungu ilikuwa kwa Ayubu ni mengi. Majibu ambayo Mungu alimjibia, tunasoma tu kidogo, lakini majibu yenye Mungu alikuwa anajibia Ayubu, kama unasoma hii kitabu kyote utakutana, utajiuliza, unasema Mungu, na utaangalia Mungu haiko Mungu wa kuchezea yako. Mungu asifiwe sana. Mungu haiko Mungu wa kuchezea yako, au Mungu haiko Mungu mwenyewe wao utakuwa aseme unajitafutia wewe peke sheria. Hapana, mbele za Mungu wewe ni kunyenyekea tu na kuambia Mungu nisamehe. Hata kama unafika kumwisho kitabu utakutana Ayubu alimaliza kwa naomba msamaha. Mungu atusaidie sana. Alimaliza kwa naomba msamaha. Kuko kwenye walimwambia juu ya watoto yake, wakamuuliza duka ya wanaoshara ni watoto, unaweza inionyeshe? Jibu itatoka. Ayubu iko na jibu? Hana jibu. Mungu atusaidie sana. Duka ya watoto haunayo. Wakamuuliza ingine neno, je, hesabu ya nywele zako eske unajua? Burefu tu ya dakika moja unaweza jiongezea kadogo. Ni majibu mingi karibu 40 na ngapi Mungu alikuwa anajibia Ayubu kwa hii mateso ambayo Ayubu alipita ndani. Mungu atusaidie sana. Hii mimi nataka nikuoneshe mtu wa Mungu ya kwamba katika dunia hautabakia tu mraha kila siku raha. Hapana, mateso inaweza fika, na kama hii mateso inafika, wewe jua ya kwamba haiko mie ndio nimetangulia, kuna wale walitanguliaka na wale walitanguliaka waliweza kupitia njia hii, na mimi nipigane nione kama naweza kumaliza hii kunjia hii kwa kusaidiwa na hili neno ambalo nilisikia kutoka neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Kama Mungu anamjibu Ayubu hivi, usiwaze mwenye anajiingiza ye peke mu majaribu itakuwa. Mungu ndio ameruhusu hii majaribu imupate Ayubu, si vile? Lakini Mungu anamjibu Ayubu maneno kama haya. Sasa wewe ndio ulijiingiza mu majaribu kupitia tamaa yako, kwa mfano, vitakuwa vya aibu, vitakuwa vya aibu watu wangu. Nadhani vitakuwa zaidi ya hapo. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Ayubu alikuwa anaambia Mungu, na najua sina kosa, niko mwenye haki, sina dhambi, Sina lolote libaya ambalo nilikosea kwa Mungu. Hata jamaa zangu, marafiki zangu wamenijeyaki, lakini mimi kungambo yangu mimi najua sina kile naweza tubu mbele za Mungu kwa sababu sina makosa. Sasa je, mwenye aliingia majaribu na iko na makosa ni aye? Ndio Mungu anapenda mwanadhambi wakati anatubu, si vile? Wakati anatubu. Lakini kama unatubu, je, unazania punition ile dhambi inatoka? Mungu atusaidie sana. Unaweza ukatubu na sameo, lakini punition ya dhambi ulifanyaka inawakia inatembea kwa maisha yako. Mungu atusaidie. Ayubu akapata majibu ambayo nawaza hakukuwa anatarajia kama anaweza jibiliwa majibu kama haya. Ndio kwa maana mwanadamu katika dunia, jua ya kwanza kwa maisha yako wewe ni mhitaji. Siku zote zenye uko natembea, jua ya kwamba mie niko mhitaji. Tena hapa kwa ile yenye Ayubu anajibia anasema mie siko kitu. Ni kweli mwanadamu haiko kitu mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu senye Mungu anapenda anajibia mahitaji yako, lamuka. Amen. Senye hapendi kuijibia ulamuke na uko na afya, unaulamuka unagonjwa. Mungu atusaidie sana. Mesenye anapenda anakujibia lamuka, unalamuka. Maana wewe kila siku jue niko mhitaji, na kama niko mhitaji, kumbe natembea namna gani pembeni ya Mungu wangu, kwa sababu mimi ni mhitaji. Mungu atusaidie sana. Mhitaji kila siku anajikazaga kujua namna jinsi atatembea pembeni ya yule ambaye anamsaidiaka, kwa sababu kama uko mhitaji, maana kuna kuwaka msaada fulani, na ile msaada kwenye natokeaka usipaharibishe, kwa sababu kama unapaharibisha utapoteza kila kitu, hautapataka tena wa kusaidia. Sio mhitaji ule. Kila siku najua nikakosea huyu baba au huyu mama mwenye ananipatia chakula nafanya ndalala njaa, si vile? Sasa wewe utajikaza upiganishe, kwa sababu uko muhitaji kutokumkosea ule mwenye atakusaidia, mwenye anachunga uzima, mwenye iko na uzima ndani ya mikono yake, uzima yako iko ndani ya mikono yake. Kila siku kulamuka yako ni kwa kutaka kwake, lakini sio kwa kutaka kwako. Mungu atusaidie sana. Wakati tunalala, kila mtu anajuaka namna jinsi analalaka. Amen.
Maana
Kati tunalala, nani mwanajua kwenye akili zake ziko?
una
Eh? Hata huyu mwanaleta seni sava du monde, ule mwenye kabisa sijui ajo yuko wanavumbura vitu gani na vitu gani, mesa ya usingizi anakuwa na vile viko mkichwa tena.
hapana.
Eh? Kila siku wakati mtu anaenda lala, akili za mtu zinafanya zinatoka kama zilikuwa busa zinarudia muzero. Bwana Yesu asifiwe. Zero. Kesho unalamuka, ndio maana unakutana mwanadamu omwe andike mipango, kwa sababu kama anaandika mipango ndio atende kwa anatimiza, iko anasema niliandikaka na hii, niliandikaka na hii, niliandikaka na hii. Lakini kama uandikake mipango yako, utakuwa unalamuka asubuhi venye ulipanga jana, kesho vingine vinakuya, vile vya jana vinapotea. Ndio unakutana hata mtu mwenye iko anaomba Mungu, kuna kwanga hitaji yenyewe tuseme yenye inamuumiza sana, ile ndio yenye anakuaga analamuka nakumbuka, lakini zile zingine anaziacha tena, maana alishazisahau. Yenye aliombea jana haiko tena ndio ataombea leo, yenye aliombea leo haiko tena, kwa sababu kila siku maisha yako, akili yako inarudia, inaanza zero. Sasa unalamuka asubuhi ni zero, unaanza vipya. Mungu atusaidie sana. Kesho kunakucha, akili yako inaandika zero, unaanza vipya. So utaenda mkaratasi kwenye uliandika usema, oh, nilipanga na hii. Ah, ndio nakumbuka na ile ulipanga unaiendelesha tena. Lakini kama ukuandika unalamuka kuelekea mwingine. Mungu atusaidie sana. Unaangalia mtu analamuka anajua kama kesho nitalamuka mimi naenda mkazi. Asubuhi mnakucha wanakupigia simu wanakuambia hapana, usiende mkazi kwa sababu kuko kitu fulani kimefanyika. Pale pale vile viliolipanga vya kwenda mkazi vinaendelea, vile vinakufa, unaingia kwa kile kingine kilitokea, kwa sababu wewe maisha yako Ni maisha ya zero tena zero tena zero kila siku. Mungu atusaidie sana. Ndio maana unaweza toka Kanada saa hii unaenda Afrika. Sasa unafika Afrika tena unajikutana huko tu fasi moja. Na hapa Kanada unajikutana tu huko fasi moja, hauwezi endelea mbali kuliko pale kwenye unakuwaka. Hata kama uko tajiri wa namna gani, uko tunazunguka tu fasi moja hadi maisha yako inafikia mwisho na unarudia tena kwenye ulitoka. Mungu atusaidie sana. Nikisema maisha yako kila siku iko inatembea muzero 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 muzero, ndio maana uko tu fasi moja. Unalamuka unaenda kusuma store, unanunua chakula, unakuja kunyumba, unapiga chakula, mnakula, mnalala. Kesho unalamuka unaenda kukazi, unatoka kukazi unarudia kunyumba, uko unazunguruka tu pale pale. Lakini kuko wengine Mungu yeye haiko pale pale, iko fasi yote. Mungu atusaidie sana. Maisha yako uko mhitaji, na kama uko mhitaji, jua ya kwamba katika maisha ya mhitaji kunaamo raha na kuna kuamo majaribu, na katika majaribu kuna yale Mungu anataka ifike kwa maisha yako, na kazi ya ile na kuya kwa maisha yako ni kwamba isikurudishe nyuma, lakini ukomale. Mungu atusaidie sana, ukomale, na wakati utakomala usaidie wengine. Na waza wakati mateso ya Ayubu iliisha, wakati iliisha, niveau yenye alikuwa ndani haiko tena ndio alikuwa ndani, si vile? Haiko ile, kwa sababu alisikia sauti ya Mungu ndani ya ile mateso. Na waza mwanzo kule alikuwa anazungumza na Mungu, lakini katikati ya ile mateso alizungumza na Mungu na akajua Mungu kumbe ndio hivi iko, na akajua kumbe naweza tembea na Mungu hivi, lakini hivi nilikuwa natembea naye mbali. Na waza alijua na kosa yake ndani ya mazungumzo ambayo alizungumza na Mungu. Mungu asaidie sana. Ndio kwa maana wakati vita inafika, wewe usikuwe mtu wa kuzungumza zungumza na kulombalomba mamisaada kwa jamaa na kwa kuvunja moyo na vitu itakushinda. Mungu atusaidie sana. Ayubu kama angelomba misaada angelivunjikaka na siku hazienea. Na waza na balozi wangeliitwa, kuko balozi wanakuja kumuloga na japo hakuna, ni Mungu ambaye amepanga. Mungu atusaidie sana, kwa sababu batu wana kadogo kadogo ni balozi ndani ya mtu, na wakati Mungu anapanga kwa maisha yako kitu fulani, wewe hautakibadilisha, hawezi tosha mkono wa Mungu. Ndio anamwambia Ayubu, hautasha mkono wake kuwewe. Mungu atusaidie sana. Kuko wengine wiko wanapita ndani ya mateso kwa sababu Mungu alimuita amtumikie, lakini kumtumikia na kuwa vita, hataki kusimama na kutumikia Mungu. Maisha ya huyu mtu inabakia kila siku mateso. Mungu hatamuua, lakini maisha yake inapita ndani zaruba na zaruba, ili kwamba siku moja asimame kumtumikia Mungu. Mungu atusaidie sana. Na unakutana maisha ya yule mtu inaharibika, inakuwa ya mateso, inakuwa ya mashimango, kumbe kuko kazi yenye Mungu alishamtia ndani, yeye kuisimama ndani ishamshinda. Sasa Mungu anakutia vipindi mbalimbali kwa sababu umeshindikana kuweza kusikia lile ambalo Mungu anataka ulifanye. Majaribu haifike kwa sababu iue watu, lakini majaribu inafika kwa sababu ikukomalishe, na kama unakomala usaidie wenye wanakuja kule nyuma yako. Mungu atusaidie sana. Haya ni maneno machache. Mungu ayabariki kwenu na kwangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetupatia tena neema ya kusimama mbele yako jioni ya leo. Wengi wametaka waione jioni hii lakini hawakuiona, na kuna wale ambao walihitaji waingie kanisani lakini hawakuingia. Sisi si wazuri kuliko wale ambao wameshindwa, lakini neema yako juu yetu tumefika. Tunashukuru Baba kwa sababu uko mwema, uko yule ambaye iko atakaye kuwa milele. Uendelee kutulinda na kutuchunga, uendelee kutuepusha na mabaya, uendelee kutuepusha na maksida, uendelee kutuepusha na kila mipango na mitego mbalimbali ambayo iko inasimama juu ya maisha yetu. Utuongoze ndani ya safari, maana safari ni nzito tena ni ngumu, bila wewe hatutaweza. Tunahitaji mkono wako kuwe juu yetu, kama vile umemwambia mtumishi Ayubu, hakuna yule anaweza akaondoa mkono wako juu yake, bali mkono wako Hii. Tunakuita jioni ya leo uendelee kutuongoza, uendelee kutusaidia, uendelee kututia nguvu ili tutembee na wewe hadi utakaporudi kutuchukua. Tunakuita maana uko mwema na utazidi kutenda mema juu ya maisha yetu. Tunaomba tukiamini uko upande wetu kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.